Waandamizi wa Simba Queens Amina Bilali. Amina, kesho ni mchezo mwingine wa dabi dhidi ya Yanga Princess. Wewe ni mmoja kati ya wachezaji wenye uzoefu katika ligi ya wanawake na umecheza hizi dabi ukiwa kwenye hizi timu tofauti, ukiwa Simba, ukiwa Yanga na sasa uko tena Simba. Mnauendeaje mchezo wa kesho ukiwa unawakilisha wachezaji wenzako?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa kuwaheshimu katika mchezo huo. Tutafata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Tunahamasishana kutokana kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi huu na anafahamu ukubwa wa mechi hii. Mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni dabi. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu. Wamefanya kazi yao, wamesaisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatoka katika mechi zilizopita, na kwa upande wetu sisi tunaenda tukiwa na nidhamu ya hali ya juu ya mchezo, tukijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, tunahitaji matokeo.
Witness?
Kwa upande wa mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao. Tunaelekea kucheza dabi, ni mechi kubwa. Uwepo wao kwetu sisi itakuwa inaleta chachu ya kuja kufanya vizuri, waje kushuhudia mpira mzuri, kwa maana ni timu mbili kubwa zinakutana. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupambana, tunaahidi kucheza kwa umoja kuhakikisha tunarudisha heshima tena Simba Queens.
Moja la mwisho.